Akitoa salamu za mwisho katika shughuli za mazishi katika uwanja wa Amani, amesema Mwinyi amesimamia mageuzi ya kisiasa kwa kurejesha mfumo wa vyama vingi na kuruhusu uwekezaji wa kampuni binafsi. Amesema mafunzo aliyoyapata kwa Mwinyi ni kiongozi shupavu asiyeyumba licha ya masharti magumu ya sera za kiuchumi za Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, pamoja na kuwa na uchumi dhaifu, ila Mwinyi alifanya mageuzi makubwa.
Mwinyi alitupa funzo kubwa kuhusu utayari wa kiongozi kuwajibika kama inavyoelezwa na kila mtu, lakini nimependa ni quote kifungu kimoja cha maneno yake katika barua yake ya kustaafu ambayo nilibahatika kuitafuta kwenye rekodi za Ikulu na nimeiona. Kifungu kinasema: kisiasa nakiri kuwa nahusika, siwezi kukwepa kwa sababu dhamana yangu ya uwaziri inaambatana na wajibu unaonitaka nijue yanayotendeka wizarani na pia niweze kudhibiti na kuhakikisha mwenendo mwema wa jeshi la polisi. Kwa hiyo ameonesha lile neno kwamba cheo ni dhamana, kwamba lililotendeka ni dhamana yake. Sasa tujiangalie tulioko mawizarani sasa, tuna habari na yanayotendeka na kama tunawajibika kwa hayo yanayotendeka.
Dr. Samia amesema Mwinyi alikuwa ni maktaba inayotembea na iliyosheheni vitabu vyenye mafunzo ya uadilifu, uzalendo, ustahamilivu, mageuzi, ujasiri, unyenyekevu na uchamungu.
Lakini aliona ni heshima kwake kwamba aweke historia au rekodi kwa serikali, lakini na chama chake, kwamba kiongozi unapoongoza pahali pakikosewa basi lazima uwajibike. Sasa tujipime nasi, cheo ni dhamana, tunatumia vipi dhamana zetu? Aidha, akiwa rais alisisitiza kuwa kazi ya kusimamia uwajibikaji ni ya kudumu na inaweza kufanywa kwa ufanisi mkubwa bila matangazo au vishindo, kwani wananchi wanachotaka kuona ni kutoweka kwa uzembe, wizi na ubadhirifu na sio kuorodhesha maovu ambayo tayari wananchi wanayajua. Hatuna budi kumwenzi mzee wetu kwa kuishi dhana ya uwajibikaji kwa mapana hayo. Mzee Mwinyi pia alikuwa ni mzee wangu. Nitamkumbuka kwa uzalendo wake, uchamungu wake, hekima zake. Nitamkumbuka pia kwa mapenzi yake kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili na kujitolea kwake kwenye shughuli za kijamii. Afrika Mashariki itamkumbuka kwa kuwa mmoja ya waasisi wa kufufuliwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Afrika kwa ujumla itamkumbuka kwa kusimamia kukamilisha jitihada za ukombozi kusini mwa Afrika zilizohitimishwa na ukombozi wa Jamhuri ya Kusini mwa Afrika mwaka 1994. Mzee Mwinyi pia atakumbukwa kwa mchango wake katika kutoa hifadhi kwa wakimbizi waliokimbia vita katika ukanda wa Maziwa Makuu na kuchangia jitihada za kutafuta amani na utulivu kwa ukanda huo. Mimi binafsi nitamkumbuka.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amesema Rais Mwinyi katika uhai wake amepambana kuondoa rushwa, dawa za kulevya na mengine mabaya.
Katika uhai wake na katika uongozi wake, Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alihimiza sana wananchi kushirikiana na serikali na sio kuiogopa serikali. Alihimiza kushirikiana na serikali kwa sababu ya kushirikiana katika kuyaondoa maovu yote ambayo yanaingia serikalini na katika jamii, kwa mfano rushwa, madawa ya kulevya na mambo mengine yote mabaya.
Mimi ni Faida Kirumbi wa ZBC.